Hamdi sana ni zake mwenye uhai manani, hakuna wapili wake alinganaye kwa shani, milele hudumu peke, wengine wafu jamani, kupenda ghairi yake ni kuingia kadhibani. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu warahmatullahi.
Alhamdulillah suma alhamdulillah, tuko katika kambi la malezi kijijini Mtobo mkoani Simiyu. Hapa vijana wamekusanyika kwa ajili ya kusoma na kufanya mtihani kwa ujumla waliohifadhi siku za nyuma. Kabla ya kumuuliza huyu binti, na muomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Nusrat Paulo, nimetokea tawi la Ntobo mkoani Simiyu nchini Tanzania.
Makafiri walipokataliwa mbele ya mfalme wa Uhabeshi walichukia sana, wakawatenga Waislamu waliobaki Makka na kuwalazimisha wakae katika bonde. Baada jina la bonde hili
Bonde hilo Shabi Abtali.
Shaab Abi Talib. Katika Shaab Abi Talib Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waaminio walikaa kwa muda gani?
Miaka 3.
Kina nani waliofariki katika Shaab Abi Talib?
Hazrat Khadija,
Hazrat Khadija na
Hazrat Abi Talib.
Ni lini Mtume aliruhusiwa kuhamia Madina?
Mwaka 622. 622.
600.
622.
Safari ya kuhamia Madina inaitwaje?
Hijra Rasul, uhamiaji wa Mtume.
Mtume alihamia Madina akiwa na nani? Alipotoka Makka akaenda Madina, ameenda na nani?
Hazrat Abubakar.
Mtume alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhama ili arudishe amana za watu?
Hazrat Ali radhiyallahu Hazrat Ali.
Eh? Hazrat Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje Hazrat Ali afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Afike Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya hijra alikaa wapi siku tatu?
Katika pango la Thauri.
Thauri. Pango la Thauri liko wapi?
Kilomita 5 au 8 kaskazini.
Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Makka?
Alifuatiliwa.
Mpaka wamfika wapi?
Alifika Thauri.
Pangoni kwa Thauri walifika. Mtaalamu wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Thauri alisemaje?
Nyayo zao zinaishia hapa hapa. Wapo humu.
Wakuu wa Makka alimwambia nini yule mahiri wa kutafuta nyayo?
Walisema hakuna mtu ndani, mbona kuna mayai ya njiwa na nyumba ya buibui.
Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Mtume sasa?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume alitumia njia gani?
Njia isiyotumika kwa safari za kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumtafuta, nani aliyemuona Mtume sasa?
Suraka bin Malik.
Suraka bin Malik alipotaka kuwakaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Hazrat Abubakar ili awadhuru, je, kilimtokea nini?
Ngamia wake walikamwa mara tatu katika mchanga na baadhi walishindwa kuenda mbele na nyuma.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiriaje Suraka bin Malik?
Unaonaje kuvaa bangili ya dhahabu kama anazovaa mfalme wa Iran?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Wakati huo alikuwa sio Muislamu na baadaye aliasilimu.
Suraka bin Malik alisilimu wakati gani?
Wakati wa ushindi wa Amwali.
Yeye ni nguzo mwanana, Wa insani, mpendwa wetu kwa sana, katukaa mioyoni, uzima huwa hatuna bila ya yeye manani, ghairi yake Rabbana, wote wamukufurani. Iwe siku mubarak, Subhana anionaye.